Here today we are seated with Billy Mambo.
Sana.
Unaendeleaje?
Niko poa, kujificha ficha tu lakini niko sawa.
Eh, eh. Billy, kuna venye unakaa a bit shaken. Kunaendeleaje?
Ni juu sijatokea kwa media juu ya obvious reason. Simu kwanza nimezima, then nimekuwa nikistay kwa watu hapa na pale. 'Cause obvious niliachiliwa but unajua kuna ile uoga uko nayo like watu wanaweza kuwa wanakuwatch ama kitu kama hiyo.
Eh.
Alafu watu walinishika sikuwaona sura so but niko sawa saa hizi.
Hebu take us back to that day. Walikukujia kwa nyumba ama ulikuwa wapi? Like kulianzaje? As in what happened? Where did they pick you up from? Wakakupeleka wapi? Take us back.
Ilikuwa on Friday, June 21st I think. Ilikuwa after ile maandamano kubwa ya Thursday. So the whole day nilikuwa nimeshinda nimelala, naamka na post kuhusu the next maandamano sasa ya Tuesday vile itakuwa pia. Like sasa tulikuwa na ile psych ile tumeona watu wametokea kama wote, karibu kila mtu amechoka. So unaona ni ile like hautaki sasa hiyo psych iishe. So ni kutweet tu kama nimetulia. Then kitu saa 9 hapo nikasikia mtu anagonga mlango.
Saa 9 mchana ama usiku?
Ni mchana mchana. Nikadhani ni caretaker 'cause ni rafiki zangu wakikuja kunitembea huwa wana call kwanza 'cause lazima niwafungulie gate. So sikuwa na wasiwasi yoyote, alafu sikuwa nimejua any cases za abduction ama nini. Ilikuwa sasa the first one sasa hiyo. Kufungua napata watu tano kwa mlango wamejifunika uso, wako na hizi balaclava. Wanne walikuwa wanaume and then huyo watano nilijua ni mwanamke kwa sababu ya vile amevaa face mask na alikuwa ameshuka. Then mmoja akaingia direct akakimbia kwa balcony in case nitake kutoroka, mwingine bedroom. Alafu laptop yangu ilikuwa kwa meza, wakaichukua, wakachukua simu. Mmoja wao akaniambia niangalie ukuta, akanikalisha chini, wakachukua pingu wakanifunga nyuma, then wakanisimamisha. Alafu wakaniambia, walikuwa wanachukua kidole wafungue simu. Mi kuona hivyo nikakunja ngumi juu nashangaa hawajaniambia hao ni wakina nani first of all, hawajaniambia wananishikia nini, so mbona wafungue simu yangu? So nikawauliza, mi nataka nijue mnanishikia nini? Wakaninyamazisha na makofi tu kwanza. Mi sasa na hiyo kichwa yangu ngumu juu already washanichapa, nikawaambia ni sawa, nyi mnipige tu lakini bora mniambie mnanishikia nini. Wakanichapa tena, alafu mmoja wao akaniambia, Billy, wafungulie simu. Mi nikasema mi nataka kujua mnanishikia nini kwanza. Wakanichapa tena. Nikaamua kunyamaza kabisa, so wajiongeleshe wenyewe. Alafu mikono nimekunja kabisa wasifungue simu na ziko nyuma. Alafu nikaona wananipeleka, nikawaambia si at least mwache nivae longi 'cause nilikuwa na kinyasa na t-shirt bado. Wakarudi nyuma, nikaona wamechukua t-shirt yenye nilikuwa nayo kwa maandamano. Mi nikajua wanachukua evidence, but kumbe hiyo t-shirt ndio walikuwa walitumia kunifunika nayo uso. Alafu hawakuwacha hata nivae slippers ama nini, wakaniteremsha hivyo from 7th floor hadi ground floor mbio. Alafu the next thing najua nasikia niko kwa gari ndani, then kuna officer mmoja on my right, mwingine on my left, nimewekwa katikati. Hapo wakaniuliza tena, utatufungulia simu ama utatufungulia? Nikanyamaza kabisa, juu sasa hawataki kuniambia mbona wamenishika. Wakaniweka makofi tena, unajifanya kichwa ngumu. So the next thing nasikia ni gari inaenda. Sijui tunaenda wapi ama nini. Mwenye alikuwa on my left amenishikilia kisogo, ananiangalisha chini kabisa, yaani nisiangalie juu. Nashangaa siwezi ona, wamenifunika na t-shirt uso mzima. Hadi nilikuwa napiga nduru nikiwaambia siwezi pumua juu walikuwa wamefungia hapa. Then huyo mmoja aka loosen kidogo and then akaitighten kabisa. Alafu the next thing nasikia ni gari ilienda for almost 2 hours. Mi nikajua hapa nimetolewa nje ya Nairobi, ama maybe walikuwa wanazungukia place moja, sijui. And then wakaanza kuwhisper, wana whisper. Nikajaribu kusikia lakini sisikii. And then kidogo ndo nikasikia mmoja mwenye alikuwa amekaa mbele akiuliza, ni wapi hapo? Nitumie pin. Alafu akasema, oh, ni hapa karibu. And then kidogo nikasikia gari ime slow down, wakasema ni hapa. Hao wengine wakasema ni hapa. Ah, toa hii jamaa tumalizie yeye hapa kwa hii kahawa. Nikajua maisha yangu ni hivyo. Sikuongea kitu, sasa niko in shock juu sijaona watu wanaenda kunimaliza, sijui kama ni polisi, simu zangu wamechukua, Sijui kama watu watawahi nipata ama hawatawahi nipata. And then nikatolewa kwa gari. The next thing najua ni nateremka stairs. Nikashangaa hizi ni kahawa gani ziko na stairs? Nateremka tu stairs, alafu nikajipata nikaingizwa kwa room. Hiyo room ilikuwa baridi kama fridge. Nikakalishwa chini, alafu ilikuwa na maji maji kidogo. Alafu wakaniambia wakaniuliza jina, nikawaambia, alafu wakaniuliza unatoka wapi? Juu ya uoga, sikujua anauliza natoka wapi as in wapi, ushago ama Nairobi. Mi nikawaambia Shamakhokho. Mmoja akaniekelea kofi, umeshikiwa wapi? Nikamwambia huko ni Kahawa Sukari, ile side ya Mwihoko. Alafu akaniuliza ID number, akaniuliza namba ya simu. Aya, akaniambia haya, lala hapo. Wakanilalisha na tumbo, bado mikono ziko nyuma, bado niko na kinyasa na t-shirt. Nikalala hapo for almost an hour. Sisikii sauti yoyote, so sijui kama niko kwa police cell, sijui kama kuna watu wananiangalia, so ni ile nimeogopa, nimelala hivyo hata sisongi. After an hour nikasikia mlango imefunguka, jamaa wakakuja. Wakajaribu kuniinua na mbavu hivi, like walikuwa wameshika na nguvu. Wewe ndo mnasumbua watu hapa. Umesema unaitwa nani? Nikarudia jina. Ah, nyinyi ndio mnasumbua watu kwa mtandao. Haya, wakaniuliza tena jina ya mtandao, wakaniuliza ID number, alafu wakaniambia nisimame. Nikasikia nikipandishwa stairs. Kupandishwa stairs, I think ndio nilikuwa napelekwa interrogation room. Nikakalishwa kwa kiti, nikasukumwa mbele, alafu ndio nikasikia a different voice hapo. Hawa wenye walikuwa wanani handle walikuwa a bit rough. Huyu mwenye anakuongelesha ndio I think ndio mkubwa wao or something, yeye ametulia tu. Akaniuliza jina, akaniambia nasikia umekuwa kichwa ngumu, hutaki kuongelesha vijana wangu. Nikamwambia mimi nilikuwa nauliza tu nashikiwa nini. Akaniambia mimi ndio nauliza maswali hapa. Wewe nyamaza unijibu kenye mimi nimekuuliza. Mbona ulikataa kuwafungulia simu? Ah, sikuongea. Alafu akarudia tena kuniuliza jina, namba ya simu, ID number, alafu majina zenye natumia kwa mtandao ya X, ya IG, TikTok, Facebook. Alafu wakaniambia niwapatie hiyo inaitwaje, code ya simu wafungue, wafanye investigation yao. Wakipata sina makosa ni sawa, but for now wanataka kunirudisha huko chini mahali nilikuwa, nifikirie kabisa, ndio wakiniita next time niongee. So nikarudishwa mahali nilikuwa, nikalalishwa na tumbo bado, mikono ziko nyuma hivyo. Nililala hivyo like the whole night hapo kwa hiyo room. Unajua for the first few hours nimechanganyikiwa, siko sure kama wananirudia ama hawanirudii. So nime maintain tu hivi, umechoka lakini mbavu zinaanza kuuma, hauko sure kama watarudi ama hawatarudi. So vile niliona ni kama hawarudi, ndio nikajaribu nikalala na side, unapinduka na hii side ingine hadi asubuhi. By the time wanakuja, unajua walikuwa wametoa pingu, wamenifunga na zile zip ties. Na ukistruggle zinajikaza, so mikono zilikuwa zimeganda zote zimekufa. And then ofisa akakuja, akaona hata vile nilikuwa nimeumia, ndio akafungua, akazitoa mbele, akazitoa nyuma, akazileta mbele. Alafu wakaniambia ni stretch mikono, akaniekea chai, and then akakunja shati juu shati ilikuwa imefunika kila mahali. So akaniachia space ya kunywa chai kwanza. Alafu venye alitoka tu akafungua mlango akaenda, ndio nikakunywa haraka, nikaweka kikombe chini, nikafungua, nikapata nilikuwa kwa choo. Ilikuwa choo ndo nililala the whole night. Nikachoka dogo na bafu zote ziko close. So ile time nilikuwa najipindua nikisikia kuna maji, hiyo ilikuwa side ya bafu. So nilikuwa nimerudi nimelala hii side ya choo. Alafu akarudi after some minutes, akirudi anakuambia angalia ukuta. Sasa uface ukuta, and then akafunga hiyo t-shirt tena vizuri. Nikarudishwa interrogation room huko juu. Hiyo time walikuwa wamefungua simu sasa. Wakaniuliza nani anafund hizi maandamano? Nikamwambia hakuna. Ah, ni vijana tu wamechoka, wameamua tu wote tu kujitokeza kutokea maandamano kupigana na hii finance bill. Sasa kenye ilikuwa inawachanganya ni like tumetokea na kila mtu ako na t-shirt, kila mtu ako na placards, watu wako na maji, wako na face mask. Nikamwambia hao ni watu walikuwa wamejitolea. Like kuna mtu ako na pesa za kutosha anasema anaweza sponsor, anaweza nunulia vijana kama 10 t-shirt.
Mwingine anasema atanunulia watu kama 100 maji hivyo. Ni sisi wenyewe tumejitolea. Wakaniuliza, unajua hao watu wenye mnaongea nao kwa mtandao? Nikamwambia hapana, si wote tumejuliana kwa mtandao tu, wengi wetu hata hatujawahi onana, ni ile tu tunapatikana kwa kazi, tuna push product fulani na fulani, ndio tumejuliana online. Na sasa venye tulikuwa na common enemy yenye ni finance bill, wote tuliungana. Akasema, uko na any idea mwenye anaweza kuwa sponsor? Nikamwambia hakuna, sisi wote tunapigana to that common thing hiyo yenye inatuumiza, overtaxation. So I think walikuwa wamepitia simu, wameenda kwa messages WhatsApp, wakapata hakuna kitu. Wakaniambia sawa, acha tukurudishe huko chini, tutakuita baadaye. Wakaniteremsha chini tena. I think hiyo time sasa ndio watu walikuwa wamepiga kelele kwa mtandao, niko news, niko nini, kulikuwa kubaya. Nikarudishwa juu, akasema watu wanadhani tumekumaliza bana, uko kila mahali. Mi niko hapo nikasema sasa, unajua niko na following kubwa, obviously nikimiss definitely kila mtu atakuwa amepanic. Akaniambia sisi hatuna maneno, sisi tunajaribu ku maintain amani, so wewe usikuwe na wasiwasi, tutakurudisha nyumbani. So hii siku yote mzima ndio at least after hiyo makelele ndio at least nilitreatiwa vizuri, nikarudishwa huko chini bado, nikaletewa kuna ka jacket kengine hapo ndo kulikuwa na baridi, wakanipea haka ka jacket nikavaa kidogo. Alafu after some hour nikaletewa lunch and then nikakuwa transferred sasa kutoka kwa choo nikapelekwa room fulani. Hiyo ilikuwa at least na mattress na blanketi. Nikakaa hapo and then tena wakanikujia wakaniambia nisikuwe na wasiwasi, nitapelekwa nyumbani, but hawezi nipeleka mchana cause ya ile kelele watu wamepiga. So mi sikujua like mmepiga kelele iko kila mahali, iko news nini, so walikuwa na wasiwasi. That's why I reach out kwa nini LSK President Faith, juu walitupigania sana, so wakaona the only person wanaweza ni release kwake ni yeye. Then waka make arrangement, nikapelekwa Mbagathi Road, I think kukiwa na giza giza hivi, wakamuita hapo hivyo ndio akanikujia na hapo. But jioni jioni ndio waliniletea longi, juu nilikuwa na kinyasa bado, waliniletea longi na slippers, ndio
Walitoa wapi longi?
ni zile tracksuit zao za ni tracksuit ingine ya blue hapa, I think ni zile za mapolisi.
The training.
Ndio zenye nilipewa nika kuwa released kwa LSK president. Kufika hapo ndio sasa ndio nilitolewa blindfold venye yeye ali approach, and then wakanirudishia laptop na simu, though simu nilifaa kufungua after nimeachiliwa. So the only time niliwasha simu ni after wameenda, ndo nikaasha kupigia wazazi nini, nikuambia niko sawa, alafu nikazima kabisa.
Sorry for what you went through, just to ask you. It was how many hours ulikuwa umekuwa abducted?
31 hours.
31 hours. During this period, 31 hours, what is going through your mind?
Hey. At first nilijua my biggest worry ilikuwa mzazi kukosa kupata mwili yangu, 'cause nilianza kufikiria zile mwili zilikuwa zinapatikana huko River Yala nini, na si unajua nimekwambia tulidrive for almost 2 hours, so nikajua nimetolewa nje ya Nairobi. Hiyo ndio ilikuwa wasiwasi yangu, ndio naenda kumalizwa, lakini mwili wataipata kweli? Hiyo ndio ilikuwa inanisumbua. And then vile the more nilikuwa nakaa huko, so nilikuwa nimechanganyikiwa, wananishikia nini? Najaribu kurudia post zangu zote, hazikuwa na ati kuincite ama nini, wote tulikuwa tumetokea peacefully. Ni the fact that nimetumia tu platform yangu na iko na followers wengi, ndio maybe posts zilikuwa zina blow up, but wote tulikuwa na speak a common language ya kureject finance bill. But sasa sikuwa na wasiwasi cause mi sina makosa yote.
Okay.
Kuprotest ni right yangu. Nikajua kama ni kuenda, at least nimefanya the right thing, nimepigania hii nchi. Yeah.
As well, how's you right now? How's your mental state?
Sahi.
How's your life? Are you secured? Are you safe?
Sahii nakaa kaa tu kila mahali tu, but kwenda kwa nyumba ni kidogo kama nimetoka, simu iko flight mode. Like sijui kama life itarudi normal, but niko sawa. Wacha niseme niko sawa saa hii juu nimeongea juu ya hii story, yeah.
Mentally, umeenda for talks, guiding and counseling.
Bado juu kutoka kwa nyumba imekuwa ngumu, like saa hii nikitoka nje karibu kila mtu ananijua, alafu Kuna wale watu hawaelewi, like hauko ready kuongea saa hiyo.
Okay.
Kila mtu anataka umwambie story yako mkiwa hapo. Na saa imekuwa ngumu kutembea vile. Though kuna wale hawana noma, wanakugotea, wanasema wako glad umeachiliwa, uko safe, nini, but sijakuwa ready kwenda kuona any psychologist ama nini.
Bado hujapata time. Vile vile, just to understand this, are you safe?
Niko safe. Na make sure ni mahali niko, siko peke yangu. Kuna wasee wako na mimi at all time.
Do you feel like there's still people watching you, they're tracing you, they're calling you, random texts umepata, weird calls?
Nimekuwa nikipata weird calls, but mostly ni juu unaona ile time nilikuwa nimeshikwa, I think wakina sis, wakina bro, madhe walikuwa na wasiwasi, wakapeana namba yangu. Na wale watu waliowapatia namba yangu pia hao wakapeana. So kila mtu anakutumia message, like phone haitulii, umeona? So ni ngumu like kuwasha tu simu ujibu kila mtu, like you can't answer everyone. That's why nilimake a post on social media kuambia niko safe nini nini. Masaa unajua kila mtu hayuko kwa platform ya X.
No, tulia. Kweli.
Kuna wengine bado wanataka ku clarify kama uko safe. So life haijarudi normal kwangu in terms of kutumia simu, but niko sawa.
Okay.
Maybe nikikuuliza, kwa sababu now you come out like an activist, is it something that you thought about actively going through it? Alafu pia ukiangalia the way things are unfolding in your life as of now, hadi na vile ulikuwa abducted na vitu kama hizo, is it something you would still do?
First of all, acha ni clarify, I'm not an activist. Mimi tu ni Mkenya mwenye alichoka akatumia platform yake ku voice out opinion yake. But haimaanishi sasa ati kitu ikitokea mbaya sitatokea street. Nitatokea. Lazima tu nitokee niungane na wenzangu to fight for what is right. Juu kitu yenye tunataka ni serikali yenye ina work for the people. Sio the people are working for sijui wana work for serikali. Juu hiyo overtaxation ndio imetuleta hapa mahali tuko saa hii.
Now, just moving forward, things are still bad. The country is still shaking, shaking. Yesterday, tumeona His Excellency amedismiss cabinet secretaries. What is the way forward?
Vitu mob. First of all, tumejua like digital activism inafanya kazi, like hiyo pressure, the pressure ina increase, inafanya kazi na at least rais anatusikia. So kuna vitu kadhaa zenye tunataka, like kama hiyo kureinstitute IEBC, 'cause hatujamaliza nao like cabinet tu hivo. Akireinstitute hiyo IEBC, tuko sure tuta recall some of the MPs. Hao ndo walikuwa walifanya vijana wakajam hivi vyote. Like kuna wale walikuwa na kiburi, like wanaongea vile wanataka, like wamesahau walitumwa huko kurepresent the people. So tukishaletewa IEBC, at least watu wanaweza anza kurecall some of these MPs. Hapo watakuwa wametusaidia sana, akiturudishia tu IEBC hapo tufanye nayo kazi vizuri. Juu hajatoa kila mtu wenye anafaa kutolewa.
Just to maybe a message to XOT. They show so much support to you during that time. They try the best. You know, your good friends. Some of your friends, I don't know if they're still your friends. What is the message you have for the XOT
First of all, I'm thankful for the noise that they made, 'cause hiyo kelele tu peke yake ndio ilifanya I think niko hapa mahali niko, 'cause walionyesha like X is a powerful platform, and hadi nikiwa huko walikuwa wanasema, "Your friends ni wengi," like wanajua tuko wengi na wanajua our voice ziko strong tukiwa pamoja.
platform?
So I'm very thankful for that. Even to those that were doubting sijui oh nini, sina noma na hao, it's because they don't understand. And the reason mbona nilikuwa nimekawia before ku come out forward kupiga story yangu because niko na ile wasiwasi, 'cause ile time yenye nilikuwa nataka ku come out niwaambie story yangu, best yangu alishikwa, huyo Franje hapo Kahawa Sukari.
Bado.
So hiyo ikanipatia wasiwasi 'cause mimi naishi hapo karibu, alafu usikie mtu mwenye anaishi hapo karibu tena amekujiwa. Unaona, so una feel like these people are still around, bado wanakuwatch, so unashikwa na ile wasiwasi. Nikarudi back to hiding.
Okay.
That's why sikuwa nime come out forward before. But apart from that, niko grateful for everything wamefanya. Waendelee tu hivyo.
Do you have maybe a word to comment on abduction?
Because even the other day we saw Mike Muchiri was going live. He was instructed, they wanted to arrest him. He was instructed to drive him to Kasarani police station. Then later on, he was released. With the current abduction in the country, do you have something to comment?
Nataka tu president address hii abduction issues cause inatu affect sisi wenye tulikuwa abducted earlier. Tunaishi bado na ile fear cause hatuko sure kama we are out of the woods ama tutakujiwa, na the more yenye inaendelea watu wanaendelea kuabductiwa na yeye amenyamaza, so hatuko sure kama ni yeye ndio ana acknowledge watu wako abducted ama hayuko aware ama nini.
To
Tunataka tu come out forward atuambie the way forward.
What's the way forward?
Tujue kama protesting imekuwa crime or tunataka tu tujue.
Okay.
Mi nataka kujua, cause after abduction tuliona like the president akikama next na one of your Twitter friends, Otero, alipost the Twitter na ikabring a lot of